Mahafidh al-Quran waliotoka sehemu mbalimbali barani Afrika kwa ajili ya kuja kushindana katika usomaji na kuhifadhi Qur'ani tukufu. Bila kupoteza muda, mwenyekiti anayewakilisha Tanzania bara ambaye ndio mwenye umri mdogo kuliko wote na kipekee ni binti anaitwa Sumaya Juma Abdallah. Kwa umri wake ameruhusiwa kuja hapa na kujitambulisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Sumaya Juma Abdallah, nina umri wa miaka 12, natokea Tanzania bara,
Mashaallah. Mkoa?
mkoa wa Pwani.
Shukrani sana. Katoka Mwandege huyo, mkoa wa Pwani. Nimlete kwenu huyu kutoka Afrika ya Kusini. Naomba ni shekhe nitoe jambo moja. Sehemu tofauti tofauti na tamaduni zao. Huyu South Africa jina lake la kiasili la sijui ni Wazulu au ni wapi, anaitwa Ngoso Lon Rampai. Sasa huenda ana jina lingine katika upande wa Kiislamu, tumsikie yeye mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Khotso Leon Rampai. That Khotso is the name my mother gave me because my mother is not Muslim and my father is not Muslim. So I became a Muslim. I was called Ishaq. So my Muslim name is Ishaq Rampai. Yeah. Now. So I'm 23 years old and I'm from South Africa. Jazakallah.
Asante sana kwa Madiba kule. Anasema sisi tunakwenda kulingana na dokumenti zao kwa sababu hili ni jambo la kimataifa mwenyekiti. Anasema yeye alivyozaliwa wazazi wake sio Waislamu, baba yake si Muislamu wala mama yake si Muislamu. Yeye ameslim na amehifadhi Qur'ani yote. Sasa alivyozaliwa jina lake alompa ambalo analitumia kwenye vyeti na dokumenti tofauti tofauti anaitwa Ngoso Leon Rampai. Haya, nimlete sasa kutoka Nigeria. Vazi ya Kinigeria kama tunavyojua. Introduce yourself please.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ismi Faruq Kabir Yaqub wa umri 21 wa ana min dawlati Nigeria, min mantiqati Kano.
Naam, huyu ametokea Kano, Nigeria. Anaitwa Farouk Kabir Yakub. Umri wake ni miaka 21. Niombe kuchukua fursa hii sasa kumpa nafasi mshiriki kutoka Sudan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاسم مختار عبد الله محمد، مختار عبد الله محمد، العمر 24 عاما، من جمهورية السودان. جزاكم الله خير.
Huyo ni Mukhtar Abdallah Muhammad, miaka 24 kutoka Sudan. Sudan al-Bashir. Kusini, kaskazini?
Kaskazini.
Kaskazini. Haya, nimlete kwenu mshiriki kutoka Burundi, Hakizimana Alimeida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Hakizimana Almeida na miaka 18 na natokea nchi ya Burundi. Shukran.
Kuna wengine labda wanaweza wakaja wamevaa mavazi kidogo tofauti tofauti, msishangae. Kila watu na utamaduni wao. Haya, nimlete kwenu kutoka Uganda, bado tuko Afrika Mashariki, Abdul Hafidh Twaha.
Naam, ismi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Abdul Hafidh Taha, umri 17 wa ana min Uganda.
Shukran. Huyu anaitwa Abdul Hafidh Twaha, amesema ana umri wa miaka 17, anatokea Uganda. Sasa nimlete kwenu kutoka Msumbiji. Anaongea lugha ya Kireno lakini atatafsiriwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chamo-me Ibrahim Matano, tenho 21 anos e venho de Moçambique.
Haya, Kireno hicho, ngoja tumsikilize Sheikh kutoka Msumbiji. Ametuambiaje Sheikh?
Anasema jina lake anaitwa Ibrahimu Matano, ana miaka 21 kutoka Mozambique.
Asante sana. Mozambique kwa Kiswahili tunaita Msumbiji. Ibrahimu Matano, miaka 11. Sasa nimlete jirani yetu kabisa kutoka Kenya, Ibrahim Ali Abdul Qadir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina kamili naitwa Ibrahim Ali Abdul Qadir kutoka nchi ya Kenya, umri wangu ni 23.
Haya, ana miaka 23 na mimi ngoja nitamkaribia karibia. Nimlete kwenu kutoka Zimbabwe. Zimbabwe.
English.
Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
I am Ismail Mashu. I am from Zimbabwe.
How old are you?
I'm 23 years old.
Naam. Anaitwa Ismaili Tawanda Mhashu kutoka Zimbabwe, ana miaka 23. Haya, nimlete kwenu tena, tuko Afrika Magharibi huko Ghana. Mavazi ya kikwao kabisa. Naam.
اسمي عيسى سيبوي، عمري 13، من غانا.
Takbir. Huyu anaitwa Siba Waihi Isa. Ana miaka 13 na anatokea Ghana. Somalia.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam.
اسمي عبد الحميد مصطفى آدم، عمري 14 عاما، وأنا من جمهورية الصومال.
Allahu Akbar. Huyu anaitwa Abdul Hamid Mustafa Adam kutoka Somalia, umri wake ni miaka 14. Sasa tunaenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini mwaka huu tunaye Kongo DRC. Anaongea Kiswahili, mmoja tumsikilize, Mkongomani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Jina naitwa Abdurrahman Adam Birindwa, nina umri wa miaka 23, natoka nchini Demokrasia Kongo, Kinshasa. Assalamu alaikum.
Naomba nimlete kwenu kutoka Komoro.
السلام عليكم.
Wa alaykum.
اسمي الكريم منيب معلم من جمهورية القمر المتحدة، عمري 22 سنة، ولكن بالإنجليزي تكتب ميليم، منيب ميليم. شكرا.
Amesema anaitwa Munib Maalim, lakini kwa Kiingereza wanaita Milim. Naam, Munib Milim, miaka 22 kutoka Komoro. Turudi Afrika ya Mashariki sasa, nimlete kwenu kutoka Rwanda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Nigaba Umar, nina mwaka 17, natokea Rwanda.
Twende Ethiopia sasa. Huyu ametoka kwa taasisi inayoongozwa na Sheikh Nurdin. Na hapa leo tuna taasisi inaandaa mashindano ya Sheikh Nurdin. Karibu. Naam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam.
اسمي حيدر سعيد موسى من دولة إثيوبيا، عمري 22.
Huyu ametoka Ethiopia, anaitwa Haidar Said Musa.
Tunaenda Niger. Tumeshamtambulisha wa Nigeria, sasa ni Niger.
السلام عليكم ورحمة الله. اسمي إدريس عثمان إدريس من النيجر وعمري 21.
Huyu anatokea Niger, anaitwa Idris Usman. Haya, Tanzania inawakilishwa na washiriki watatu. Mmoja anaiwakilisha taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo inaandaa mashindano haya. Naomba nichukue fursa hii kumtambulisha kwenu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Faiz Lardhi na umri wa miaka 19, natokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa anayewakilisha Tanzania visiwani, yani Tanzania yani Zanzibar. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Shamsuddin Hussein Ali, umri wangu ni miaka 22, natoka Zanzibar, Unguja.
Shomari amefurahi kweli. Katokea Unguja, Zanzibar. Shamsuddin Hussein Ali ataiwakilisha Zanzibar. Mwenyekiti anaiwakilisha Tanzania bara, ambaye ndio mwenye umri mdogo kuliko wote na kipekee ni binti anaitwa Sumaya Juma Abdallah.